Anatufahamisha kuhusu mpangilio wa kuwashughulikia vijana walioathirika na mihadarati haswa.
Naam, hii leo tuko katika kaunti ya Kwale na tumezuru katika kituo cha kurekebisha tabia cha Teens Watch ambapo tunaenda kuzungumza na waathiriwa wa mihadarati kutoka katika kaunti ya Kwale. Ikumbuke kuwa kaunti hii imeathirika pakubwa, kwani takriban kuna waathiriwa 3,861 ambao wameathirika. Kati ya hawa 1,600 ni wale ambao wanatumia sindano kwa kujidunga mihadarati hii. Tunaelezewa kuwa kuna wanawake 28 ambao wameathirika. Vilevile kuna huduma ambazo zilianzishwa hiyo mwaka jana mwezi Oktoba tarehe 2 ya kuwasaidia waathiriwa hawa kwa kupewa dawa za methadone. Hizi ni dawa ambazo zinamaliza makali ya utumizi wa dawa hizi za heroini, na kwa sasa ni siku chache tu ambazo zimesalia kisha watakuwa wanasherekea mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa huduma hizi. Nilioketi nao ni baadhi ya waathiriwa wale ambao wameanza kutumia madawa haya methadone na vile vile wale ambao hawajaanza kutumia. Labda tutaanza na kaka aliyeketi mkono wangu wa kulia kutuelezea majina yake na vile vile labda ni lini alianza kutumia mihadarati na hadi sasa ana maoni gani kuhusiana na dawa hizi za methadone. Karibu katika studio za KTN, tuelezee majina yako.
Jina yangu naitwa Hussein Juma.
Naam. Umetumia mihadarati kwa muda gani?
Kama miaka 7 hivi.
Na unasikiaje muda huo wote umetumia mihadarati?
Sioni raha. Mpaka sasa hivi nataka kufanya mpango niache.
Unafanya kazi?
Bangaiza.
Hivyo pesa unatoa wapi za kununua mihadarati?
Tafuta bichi, biashara ndogo ndogo.
Na kuna hizi huduma za kutumia methadone, kwako wewe umechukulia vipi?
Naona ni muhimu sana, ndio maana nafuatilizia sasa hivi.
Lakini kwa nini huko umeanza?
Kuanza ndio naelekea sasa hivi kwenda kufuatilia hiyo process.
Labda mihadarati imekuletea hasara gani katika maisha yako?
Hasara nyingi sana, kama kurudisha maisha nyuma. Huwezi endelea, huwezi kaa sawa na wenzako. Lakini ukifuatilizia mahesabu ya methadone unakuwa sawa na wenzako.
Naam, asante sana. Vile vile upande wangu wa kushoto kuna mwanadada ambaye ni miongoni mwa wale wanadada 28 ambao walikuwa wameathirika na mihadarati na kwa sasa pia ameanza kuchangamkia huduma hii ya methadone. Labda dada, utatuelezea majina yako na utuelezee labda ulianza lini kutumia mihadarati na kwa sasa methadone hii ulianza wakati gani?
Kwa majina naitwa Fatuma Sugar.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Fatuma Sugar. Nilitumia mihadarati kama miaka 9. Yaani nilianza methadone mwezi wa 10 tarehe 3. Yaani nashukuru sana methadone imeniondoa pahali pabaya. Nilikuwa nimechafuka mbaya sana. Yaani nilikuwa nikitembea hivi sionekani mtu. Mpaka nilikuwa nafika kipindi mimi najibandika mikono kichwani naanza kulia. Ni shida gani Mwenyezi Mungu ambayo ninayo? Mpaka nikapana msichana mmoja yule anaitwa Mwanamisa, akawa yaja kule kiwanjani, akaja akaniambia, Fatuma usijali kutakuja dawa. Wapi? Showground kwa Maina. Basi mimi nikawa na moyo wa subra, nikasubiri mpaka mwezi wa 10 tarehe 1 ndo nikaambiwa kwamba dawa imekuja, lakini tarehe 2. Tarehe 2 mimi sikuwahi kuanza, nikaanza tarehe 3. Sasa kutokea hivi sasa, yani kutoka wakati na huo mpaka sasa, yani nashukuru hiyo methadone. Nashukuru. Yani pia yani nikitembea yani mtaani naonekana mimi ni mtu, yani mpaka familia yangu wanaona raha vile ambao nimebadilika, mpaka nyumbani nipo nimekubalika yani. Lakini hapo hapo mwanzo nilikuwa nikionekana, mwangalia yule mwanamke mzima yavuta maunga, aibu aibu, yani nilikuwa pia sithaminiki. Na wanawake wenzangu walikuwa wamenitenga. Harusini sialikwi mimi, nilikuwa sasa ni mazishini mimi nilikuwa ni mtu tu hayo hoyo, yani sijielewi.
Ilikuwaje ukaanza kutumia mihadarati? Tuelezee safari yako.
Yani ni wakati nilikuwa nakaa Shimoni, nilikuwa na msichana rafiki yangu Mtanzania. Sasa yeye alikuwa akivuta ya unga. Sasa mimi nilikuwa sijui kama yatumia unga. Sasa mimi ile asubuhi nilikuwa nikiamka namwomba sigara. Kumbe ile sigara ameweka huo unga, mimi sijui. Basi nikaendelea hivyo. Sasa mimi nikaja nikapanga safari nikaenda zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaanza kuumwa na tumbo. Tumbo na kuharisha. Nikampigia simu, daili yetu mbona mimi naumwa na tumbo hivi na kuharisha? Ananiambia njoo uje nikupatie dawa. Haya, nikapanga safari mpaka Shimoni. Nilipofika Shimoni akatengezea hiyo sigara. Nilipovuta tumbo likakata.
Kwa hiyo nini sikuarisha tena. Sasa ndo ndio sasa ndo nikaanza kusuka kamba sasa, naendelea kusuka kamba mpaka sasa hivi mwaka jana mwezi wa 10 ndo nikapata hiyo tiba.
Ulikuwa umeolewa na ulikuwa na watoto?
Nilizaa mtoto mmoja tu mpaka sasa ndo niko naye. Yaani nilikuwa nizalia juu tu, nilikuwa sijaoleka. Lakini namshukuru Maina sana vile alivyonitoa kwenye shimo. Yaani namwombea Mwenyezi Mungu ampe umri na amzidishie kuwa na roho hiyo hiyo. Au kwa na wengine ambao bado wako kwenye hiyo shida.
Shukran. Vile vile tuna kaka hapa mmoja ambaye pia amekuwa akitumia mihadarati na kwa sasa pia amekuwa akitumia dawa hizi za methadone. Labda tupe majina yako na utuelezee ulianza lini kutumia methadone na labda kisa kifupi tu kukuhusu.
Kwa majina naitwa Amis Juma ama mtaani wananiita Kekes. Mimi nilianza kutumia mihadarati mwaka 1997 ndio nilianza kutumia heroin.
Ni vipi uliingilia hilo?
Mimi kwa kweli niliingilia heroin kwa sababu ya mwanamke wa kizungu. Mimi nilikuwa beach operator, nilikuwa nikistage beach mmoja pale Diani Reef. Hapo ndo nilipata msichana mmoja kutoka Switzerland, akaniambia kwamba anataka hizo dawa. That time nilikuwa sijui kama heroin ni nini. Kulikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa John, huyo ndiye nilimuuliza hii heroin nitaipata wapi, yeye ndio akaniambia heroin kuna mahali ndio zikapatikana. Nikaenda naye mpaka Likoni, nikachukua hiyo heroin, nikaja kumpatia yule mzungu. Basi kukaa na yule mzungu alikuwa girlfriend yangu kwa siku 5, akawa ni girlfriend. So vile alikuwa akivuta nami nikawa na moral, nikaanza kuingilia mihadarati. So mpaka ilipofika mwaka 2010, I mean, niliweza kuacha hivi hivi, lakini haikuwezekana. Nilikaa kama wiki 3, lakini nikashindwa kuacha. Nikazidi nikarudi tena kwenye game mpaka mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 2 ndipo methadone ilikuja, nikaenda kunywa methadone. Yeah, mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, ule ukweli nimekuwa mtu mzuri. Ule wakati nilikuwa nikivuta maunga, ule ukweli ilikuwa staminiki, ule ukweli. Cause pia ilikuwa kuna watu wengine wakiniona hivi barabarani nikitembea wanatoroka.
Kuna masuala ya wizi, sijui ulikuwa naiba?
Kusema kweli, nilikuwa nikiiba sana. Nimeiba hata nilibia mama yangu, nikaibia majirani, ule ukweli kwa sababu ya mihadarati. Lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa sawa kabisa. Siibi tena, nimekubalika, nimerudi nyumbani sasa hivi. Niko sawa ya.
Shukran. Kutupa idadi kamili ya wale walioathirika katika kaunti nzima ya Kwale, tunajiunga pia vilevile na mkurugenzi wa kituo hiki cha kurekebisha tabia cha Teens Watch ambaye anajulikana kama Cosmas Maina. Labda kwa taarifa tu kwa kifupi, tuelezee athari hizi ziko vipi katika kaunti hii ya Kwale.
Kwanza kwangu kwanza ni shukrani kwa gavana wetu Mheshimiwa mstahiki Salim Mvurya na Madam Achani kwa kuweza kuwa kwa mstari wa mbele kuwasaidia vijana ambao wanaathirika na mihadarati. Kwale kusema kweli tuna changamoto kubwa bado kwa sababu takriban vijana na wasichana 3861 bado wanaathirika na utumizi wa mihadarati. Kati ya hao 1661 wanajibwenga ama wanatumia madawa ya heroin kwa njia ya kujibwenga sindano. Lakini tuna na manufaa ama tumepiga hatua mzuri kwa sababu ya nafikiri uongozi wake Gavana Salim Mvurya kuweza kutuanzia kituo cha methadone hapa kwetu Kwale, ambao nafikiria wakati ule watu wenu wa KTN mlikuja mkaangazia masuala haya tena, tukiwa sisi twadai twaitisha kwamba twataka methadone ije Kwale. Sasa hivi tuna vijana tena takriban ambao ni 476 ambao tayari wameingilia kuweza kutibiwa na dawa ya methadone ambayo imefaa sana. Nafikiri mmewaona hao wawili wakizungumza. Kati ya hao kuna kama 76 Ambao walitoka kule Mombasa. Kwa hivyo idadi ni kubwa ya wale wako kwa methadone tayari karibu 520 ambao tayari wanatumia methadone. Kati yao ni hao wasichana umezungumzia, wasichana 22 ambao tayari hao wamepata manufaa ya methadone, kama umemsikia Fatma, wamebadilika na wanaweza kujikimu kimaisha. Kwa hivyo ni shukrani mingi sana kwa kaunti yetu ya Kwale.
Na idadi ya wale ambao wanatumia methadone na idadi ya wale ambao hawatumii, tofauti yake ni kubwa sana. Labda mna mpango gani kuhakikisha kila mtu ametumia dawa hizi?
Ni kweli, ndiposa nikaanza kusema kwamba tuna changamoto kubwa, kwa sababu kama tuna watu 3861 ambao tayari wanatumia, hawatumii methadone, hao wako nje bado wanatumia ulevi wa madawa ya kulevya aina ya heroin. Tuna shida kubwa hapo, kwa sababu inamaanisha kwamba kaunti yetu bado ina vijana wengi ambao wameathirika. Lakini sisi nafikiri bado tuna nia na madhumuni mzuri, kwa sababu United Nations Office on Drugs and Crime tayari wananuia kuanza kituo kingine cha kupeana methadone hapa kwetu Ukunda. Pia kuna nia za kuweza kununua wellness van ambayo itapeleka methadone mahali tofauti ambapo vijana wameathirika, kuanza hapa Msambweni kuenda Lungalunga, Vanga na Shimoni. Kwa hivyo pia bado nafikiri kuna hatua mwafaka ambazo serikali yetu ya county na United Nations Office on Drugs and Crime UNODC bado wanapanga mikakati hiyo. Kwa hivyo kuna nia mzuri.
Na baada ya methadone mna mpango upi? Sababu wengi wa waathiriwa hawa ni wale ambao hawakusoma, hawana kazi, hawana ajira na kadhalika.
Nafikiri hapo ndio kizingamkuti kipo, kwamba hawa vijana kusema kweli, mmeona ni vijana wengi washaacha kutumia heroin, wameacha kuwa na tabia za kutumia mihadarati. Lakini kusema kweli, kama county tuna changamoto kubwa, na nafikiri mstahiki gavana atayasikia mambo haya ya kwamba vijana hawa wanahitaji kupewa nafasi za kazi, wanahitaji kupewa mafunzo ya kuweza kujikimu kimaisha. Na nafikiri kama Teens Watch tu mstari wa mbele, tushaanza tayari workshop zetu mmeziona, ambapo vijana wanatengeza matofali, ambapo vijana wanatengeza mawe haya ya kabro. Lakini mambo haya yote twaifanya kwenye kiwango chetu cha Teens Watch ambacho kiwango cha shirika ni kidogo. Kama county ingeweza kushirikiana na sisi vizuri, itusaidie tuweze kuwasaidia hawa vijana, kwa sababu vijana takriban 200 kila siku lazima waje hapa kwenye kituo kuwaona madaktari, kuja kwa kituo kuweza kula, kupata chakula cha mchana, mahali pa kuoga, kupata pia matibabu kwa madaktari wetu na mazungumzo kwa wanaozingatia mambo ya afya hapa. Kwa hivyo ingekuwa mzuri county itenge kitengo kizuri cha pesa ama cha fedha ambazo kitaweza kutusaidia sisi tuweze kuwasaidia vijana hawa, kwa sababu vijana 600 700 hawawezi tu kusaidiwa na shirika moja. Nafikiri tutaungana sisi county, shirika zingine hapa kwenye county ambao tuweza saidia vijana hawa, na itakuwa jambo mzuri sana.
Naam, huyu amekuwa mkurugenzi wa kituo hiki cha Teens Watch pamoja na waathiriwa ambao wamekuwa wakitoa maoni yao tu kuhusiana na dawa za methadone. Ikumbukwe kuwa hiki ni kituo kimoja tu katika kaunti nzima ya Kwale, na kuwa waathiriwa kila siku kuna vijana ambao wanatumbukiza katika lindi hili la utumizi wa mihadarati. Kwako studio.